We are playing big teams, we are struggling. We know our weaknesses.
Huyo ni kocha Pablo Martin. Kwa uchache tu kile ambacho amekizungumza, amesema tumecheza na Yanga mechi zote mbili, tumeshindwa kufunga bao. Tumecheza na RS Berkane ugenini, hatukufunga, na hapa tukaja tukafunga bao moja. Tumecheza na Orlando Pirates mechi mbili na tumefunga bao moja. Bado tunashindwa kufanya vizuri dhidi ya timu kubwa. Pablo, ndicho ambacho amekizungumza Oscar.
Mi nadhani Pablo hajataka kuwa mkweli. Katika season 5 za hivi karibuni ambazo Simba amekuwa na mafanikio makubwa, hii ndio Simba mbovu kuliko Simba nyingine zote ambazo nimezishuhudia kwenye season 5 za hivi karibuni. Na ukimsikiliza mwalimu anazungumza kwamba Simba imeshindwa kufunga bao au kufanya vizuri kwenye michezo yote dhidi ya hizo anazoziita timu kubwa.
Ndio.
Lakini kiuhalisia kama mko ukifuatilia Simba ya msimu huu, sio issue tu ya timu kubwa. Simba alianza mechi dhidi ya Biashara msimu huu, akavutwa shati, sawa, akatoka akaenda kushinda dhidi ya Dodoma Jiji kwa tabu mno jioni.
1-0.
Huo ulikuwa ni mwanzo, yes, huo ulikuwa ni mwanzo wa Simba ya msimu huu.
Bao lenyewe mpira ulipita pita hewani.
Jaribu kutazama mechi za hivi karibuni za Simba, achana na hizo michezo mikubwa ambazo Pablo anaziita. Mechi dhidi ya Polisi Tanzania vipi? Mechi dhidi ya Coastal Union vipi? Performance yake na aina ya matokeo. Mechi dhidi ya Geita vipi? Performance ya Simba. Kwa hiyo Simba ya msimu huu mahali pekee ambako walikuwa bora ni mechi ambayo walicheza dhidi ya DAR City. Sijaiona Simba kwenye kiwango chochote kile, sio hizo timu kubwa anazozizungumza. Dhidi ya DAR City ndio niliona Simba ambayo imechangamka kwenye kiwango kizuri na wakaweza kupata ushindi.
Sawa. Sawa.
Kwenye nani viwanja vizuri tu.
Oscar, hebu tuiangalie Simba ya msimu huu chini ya Pablo na Simba ambayo ilipita na kocha mwingine, kwa sababu tunajua kwamba Pablo amekuja, almost wachezaji wote ambao amewakuta ni wale wale ambao wamefanya vizuri katika misimu minne iliyopita au mitatu iliyopita. Nini ambacho kimebadilika kiasi kupelekea pia safu yake ya ushambuliaji kuwa butu?
Pablo ndio alipaswa kuja na majibu ya kuja kutueleza, kwa sababu msimu uliopita John Bocco alikuwa mchezaji bora wa ligi yetu na alikuwa mfungaji bora. Wale strikers watatu wa Simba, John Bocco, Chris Mugalu pamoja na Ahmed Kagere, wote walikuwa na double figures.
Kagere.
Wote walifunga kuanzia mabao 10 na kuendelea. Lakini Fatuma, kwa namna ambavyo Jeff alikuwa anazungumza hapa, Pablo kuna namna ambavyo anawajibika. Kwa mfano mechi ya dabi ambayo amecheza dhidi ya Young Africans, sawa, pale Simba mfungaji wao bora kwenye ligi ni Meddie Kagere, ana magoli 7.
Ndio. Ndio.
Aliyeanza mechi ni Chris Mugalu, aliyekuja kuingia ni John Bocco.
Mugalu. John Bocco.
Hawa ni wachezaji wawili ambao hawajafunga goli hata moja, kama rekodi zangu ziko sawa, goli la Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa hivi kitaalamu hii inaitwaje? Kwamba top scorer wa Simba ni Meddie Kagere, ana goli 7, sio? John Bocco hajafunga goli hata moja la ligi msimu huu. Chris Mugalu hajafunga goli hata moja la ligi msimu huu. Hebu niambie kwenye benchi la ufundi wakikaa ni kipi ambacho wanakitafuta kwenye game kumwacha top scorer kwenye benchi? Unapoanza kutengeneza timu yako, unaanza kupick your best players. Kwenye idara ya ushambuliaji, mtu ambaye ameprove kwenye namba ni Meddie Kagere. Yani hata kama ana struggle, Meddie has struggle kama hawa watu wawili wengine. Lakini nimesema Pablo aulizwe kwa sababu kubwa moja tu. John Bocco ndio top scorer wa ligi ya msimu uliopita. Msimu huu hajafunga goli hata moja. Kuna nini? Kuna kitu gani cha kiufundi ambacho kinakosekana kwa sasa John Bocco hafungi? Chris Mugalu, ni kitu gani kinakosekana cha kiufundi ambacho kwa sasa hafungi? Kulikuwa kuna maneno yanazungumzwa mwanzoni mwa season kwamba Simba wanamkosa mchezaji mbunifu. Unajua wakati yuko Miquissone na Clatous Chota Chama, timu ilikuwa inakwenda.
Na Chama.
Chama karudi.
Hakuna.
Why is Chama underperforming akiwa chini ya Pablo? Tatizo ni mwalimu, tatizo ni wachezaji.
Sawa, Oscar.